Lakini unaonaje leo tamasha, kipi kimekufurahisha kiujumla?
Kiufupi kuna mapengo mengi ambayo wananchi tumefeli. Sehemu nyingi sana tumefeli. Tumefeli kwa siku ya leo kusema ukweli. Mimi sizungumzi kiushabiki, lakini sehemu nyingi tumefeli. Kila kitu naweza nikasema tumefeli. Pamoja na timu iliyokuja hapa. Timu iliyokuja hapa sio kipimo changu mimi. Sio kipimo changu mimi. Wewe mwenyewe umeona uwanjani hakuna mpira.
Unataka Al Ahly au
Nilikuwa namtaka Al Ahly, nilikuwa namtaka Mamelodi, nilikuwa namtaka yule Laja wa mwaka jana. Ndo nilikuwa namuhitaji. Angekuja kidogo angenipa kipimo ambacho ni kizuri. Lakini huyu aliyekuja huyu, mimi kusema kweli yani sina raha. Yani toka mwanzo nafika hapa uwanjani sina raha kwa sababu kuna mapengo madhaifu mengi sana mwaka huu tumeonyesha wananchi kusema kweli.
tamani hadi kulia?
Yani mimi nakwambia hivi mpaka hivi yani sijisikia hata kuondoka nyumbani kwa sababu sina raha. Na yani najua tunakokwenda huko nikikutana na wale Kibegi FC, I say nahisi wataniambia maneno mengi sana kwa siku ya leo, sio siri.
Mmefeli mpaka kujaza uwanja.
I say yani ndio vitu mojawapo vimeninyong'onyesha. Mimi ni mwananchi nimekuja uwanjani afu tunajikuta yani uwanja ni mtupu. Yani kama tunacheza na mbao yani. Tunacheza na mbao lakini kumbe Kaizer kiingilio shehe wametukomoa, viongozi wametukomoa. Wametukomoa kusema kweli.
Wangeweka angalau shilingi ngapi unahisi ingekuwa ni sahihi?
Kidogo mzunguko ndo unajulikana, vijana kama mimi wanakwenda kwenye mzunguko ingekuwa kama 5,000. Ingekuwa ni rahisi tungeujaza. Hii VIP B hapa na VIP C ingekuwa 15,000 ndo tulioizoea. VIP B, VIP C 15,000 ndo tuliozoea wananchi sisi. Ndo kipimo chetu hicho.
Lakini uwanjani, kwenye uwanja, wachezaji gani wapya wamekukosha na unahisi inawezekana msimu huu akawa bora zaidi?
Kusema kweli Kibabage uko vizuri, Jonas Mkude uko vizuri, kuna mtu mmoja Mbappe wa Kongo. I say yule kidogo amenisurprise kidogo yule bwana yule amecheza mpira unautaka. Alikuwa anakwenda vile inavyotakiwa yule mwamba. Amezunguka mpaka anakuja kucheza beki yule mwamba. Oya, yule mwamba ni hatari. Hasemwi, anasemwa ni Skudu. Skudu mambo yake tunayajua, lakini yule mwamba toka kwenye mazoezi kule Avic Town, yule mwamba anasemwa yeye, na kweli uwanjani ameonekana huyo mwamba kusema kweli.
Watu wanajiuliza hii na Kaizer ikiwa na Dodoma Jiji itakuwaje kwa uwezo wake?
Alichokifanya. Kusema kweli Kaizer, hawa Kaizer hawa ni sawa na mbao. Sijapata kipimo sahihi. Ila nahisi kama kipimo sahihi itakuwa tarehe 9 mwezi wa 8. Nahisi huko Tanga nahisi ndio kitakuwa kipimo sahihi kwangu mimi.
Kwa Tanga.
Lakini hapa nimefanya mazoezi kwa siku ya leo.
Tanga ukifika finali Miquissone huyo.
Nani?
Miquissone.
Miquissone. Tutamisi kutetema lakini kila kitu kitaharibika. Tutamisi kutetema peke yake. Kutetema ndo hatutoweza kutetema, lakini kushangilia tutashangilia vizuri mwaka huu. Yani bila tabu, yani mwendo uko pale pale, ila kutetema ndo hatutotetema tu peke yake.
Musonda ataongoza.
Nani?
Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda. Kuna mtu anaitwa Pacome. Anaitwa Pacome Zizu. Huyu mwamba anachokuja kukifanya, Musonda atakuwa anasimama hivi tu, anasubiria tu, anafanya hivi tu.
Pakwa Zwazwa.
Zwazwa. Ni hatari yule mwamba, ila anayevuma ni Skudu. Lakini mimi nawaambieni Skudu atatulia, lakini kuna jamaa wanakuja kufanya vitu vya maajabu. Na hawa Kibegi FC wameshangilia mume wao kuondoka. Hawa Kibegi FC wameshangilia mume wao anaondoka. Yani wameshangilia Tanzania nzima. Kibegi FC wameshangilia Mayele kuondoka. Ila mimi nawaambia hivi, moto uko pale pale, ila kutetema tutamisi tu.
E bwana, naitwa Mzee wa Shombo kama kawaida hapa, si unajua ngumi jiwe, yani ile teke ukutaa zege, niambie.
Muonaje kabumbu leo?
E bwana, kabumbu leo e bwana ilikuwa sio mchezo kwanza. Hii ilikuwa ni lapsha lapsha, ni salamu za kuwatumia ujumbe. E bwana, hii ni ujumbe tu kuwatumia ndugu zetu Kaizer Chiefs, maana alikuwa anasema hawatujui. Umeshansoma. Na sisi tulikuwa hatutaki watujue hivyo hivyo. Umeshansoma. Si hatutaki watujue hivyo hivyo hawa Kaizer Chiefs. Hizi ni salamu kwa ajili ya dada zao ambao wanawajua. Wanawajua wenyewe dada zao ni nani.
Lakini ndo kamoja tu katabu.
Kamoja hii sitaka tuwaonyeshe tu, maana ilikuwa bonanza hii. Ingekuwa kama ingekuwa mechi kidogo ungeona tungewapiga 6 7, lakini alhamdulillah Kaizer Chiefs wenyewe wameiona shughuli yetu. Tunachoshukuru Kaizer Chiefs shughuli yetu wameiona, ila hatutaki watujue.
Bila Mayele maisha yanaenda tu.
Bila Mayele maisha yanaenda. Yanga ni kubwa, Yanga is a big team. Yanga is another level.
No one can judge me about Yanga because Yanga is my choice. Umeshansoma? Yanga mimi ndo chaguo langu.
But Mayele is better than.
Ah, Mayele beta zani wapi? Kennedy Musonda mbwa mwitu unamwachia nani? Jini Kennedy Musonda mtu mbadi. Wewe mwenyewe si uliona vile vitu tunaonaga Manchester, umeshansoma.
Watano anasema bao la offside
Bao la offside.
limeachwa kwa sababu mechi ya kirafiki.
Huyo mtani anasema nani? Mtani. Mtani kwanza kuna mtani hapa?
Wako hapa wamevaa.
Ah.
Hujaona amevaa uzi mwekundu?
Wewe unaizungumzia timu hata kikombe cha kahawa haina bwana. Yanga is a big team ndugu yangu. Yanga ndiyo timu ambayo imetoa mchezaji bora. Umeshansoma. Imetoa forward bora. Umeshanielewa? Unanielewa vizuri? Imetoa kipa bora. Na Yanga ndio timu iliyouza mchezaji kwa gharama. Umeshansoma. Kauzwa huyo huyo unamtaja hapa Fiston Kalala Mayele. Kauzwa bilioni 2 na milioni 800. Bilioni 3 kasoro milioni 200. Unafahamu siala ni na Yanga. Eh? Kuna Djigui Diarra the screen protector, double hat-trick, yani mavitu kibao yani tumechukua kule kipa bora. Wewe jiulize, ukitaka kujua Yanga ni timu kubwa, kwa nini kombe achukue Semwaja alafu kocha bora apewe Nabi?
Yupi amekukosha leo kwa ambao wamesajiliwa?
Ai bwana, mimi naona ndugu yangu huyu mtu huyu. Huyu anaitwa Skudu Bangalabe aka Ball Dancers. Wewe bwana, huyu mtu ni mbaya sana. Unaweza ukasema mimi nilijua Neymar Jr vile vitu ambavyo vilikuwa na vigonga pale. Hizi ni salamu kwa ajili ya ndugu zetu ambao hawatujui Kaizer Chiefs. Kwa hiyo tunashukuru sana, wawapelekee salamu dada zao. Umeshansoma? Wawapelekee salamu dada zao ambao hawana kombe hata moja. Wanajijua nani? Ambao wanawajua dada zao. Sisi hatutaki watujue. Asanteni sana.